Wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa nasi tena leo. Tubariki kwa ibada, kaa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Na tunakwenda kusoma fungu kuu linatoka katika kitabu cha Efeso 5 mstari wa 16 ambayo inasema,
Makambi mtaa wa Mabibo 2026.
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya programu ya ibada ya siku ya leo, na wasaa huu ninaomba kutambua wale ambao.
Amina. Tusimame na wimbo namba 4, Praise Team, karibuni.
Maombi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba wa mbinguni, masaa haya umetufikisha kanisani salama. Baba, tunapoenda kusikiliza somo la sadaka, naomba ukatubariki tuweze kutoa. Naamini utatenda kupitia Yesu Kristo, amina. Sadaka inatoka katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10, nayo inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, kamwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Narudia, leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mkijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tumkaribishe Mwalimu Edward kwa ajili ya kusimamia kwa ajili ya zaka na sadaka. Mwalimu Edward, karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nichukue nafasi kuwashukuru wote. Je, kuna mtu ameacha bahasha yake kwa mzazi wake? Wangapi wameacha bahasha kwa wazazi wao? Mwalimu, kutokana na hiyo niombe kwa unyenyekevu au watoto ambao wanaacha bahasha kwa wazazi waende wachukue. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe kama dakika 5 tu, kimbia ukachukue bahasha yako zaka, mwambie mimi na kuja kuchukua zaka yako nikuweka kwenye bahasha. Niwape nafasi, nendeni, wakati kule bado wanaendelea na uimbaji. Na wakati huo niombe Mwalimu John, karibu kwenye ile wimbo hizo tulikuwa tunaimba, tuimbe. Mwalimu, kuna wimbo tulikuwa tunaimba hapa, tuimbe. Fanya haraka, andika, andika jina lako, andika kanisa unaotokea, andika jina na kanisa. Sawa? Fanya haraka haraka, kama hujaandika andika dakika 5.
Come with them.
Na Masai mmoja.
Life in the desert can be hard, so when an older person or baby dies, families have to move on quickly.
Masai huyu alikuwa na ng'ombe wengi sana. Masai huyu alikuwa na ng'ombe wengi sana.
But when his cow dies, a Maasai man remembers cows.
Na katika kijiji chake alikuwa na watu wanaomzunguka hapo jirani.
He knows that cows are very valuable and help him take care of his family.
Alikuwa na ng'ombe wengi sana. Masai alikuwa na ng'ombe wengi sana, na alikuwa ana wana wa kijijini pale, watu wanamzunguka.
He loves his cows. So it came as a big surprise to Adventist leaders to hear that a wealthy Maasai man had decided to give 100 of his precious cows as a tithe to God.
Masai huyu aliwatengenezea uzio ng'ombe wake vizuri, na wakawa wanaishi. Alikuwa anaishi vizuri yeye na familia yake na jamii yote inayomzunguka.
The man, Abraham, became an Adventist after meeting a global mission pioneer in northern Tanzania and felt impressed with 1/10 of his family's tithe.
Siku moja mchungaji akamtembelea. Mchungaji alimtembelea siku moja. Mchungaji huyu alikuja kumwambia habari za Kristo, na unajua wakati anaongea naye alimweleza habari ya kutoa zaka, na akamwambia zaka waweza kutoa ni 10% ya vitu ulivyo navyo. Inaweza ikawa ni miche, inaweza ikawa ni mifugo, inaweza ikawa ni mazao. Na yeye Masai akawaza kama anamwambia habari ya 10% ya mapato yake au vitu alivyo navyo, akawaza ng'ombe. Na unajua mchungaji huyu akamwelezea mambo mbalimbali, akasema okay, sasa nimeelewa.
Abraham called the local pastor to collect the cows. I
Kwa hiyo kwenye ng'ombe wangu nilionao niende nikahesabu 1 mpaka 10, yule wa 10 atakuwa ni zaka. Akaendelea kumweleza mzee kusema sawa, hiyo nimeelewa, hebu ngoja twende sasa nikahesabu.
don't want a group that belongs to God, Abraham took his dun calf to the field and began to count on the tithe.
Akamsogeza katika banda, katika sehemu ya uzio wake, akaanza kuhesabu 1, 2, hebu tuhesabu wote, 1, 2, 3, hesabu 4, 5, 6, 7, 8, 9.
1, 2, 3, 4, 5. Abraham counted the cows in his herd. 6, 7, 8, 9, 10. When he The 10th cow, he told the helper to put his name and seal so the cow would be set aside for tithe.
Ikifika ya 10 akawa ameenda anamwekea tagi, anasema hii ni zaka, hii ni zaka.
That was before the Lord.
Akaendelea kuhesabu hivyo mpaka ng'ombe wote wakaisha.
He counted out 100 cows for tithe.
Na yule wa 10 alikuwa anamwekea tagi.
Abraham's Maasai neighbors, who were not Adventists, thought he had gone mad.
Na wanakijiji wakasikia hizo habari kwamba huyu Masai amekwenda kufanya hilo jambo, na katika hilo wakamlaumu sana, wewe kwa nini umefanya hivyo?
Why would you give away your cows? Someone said. If you can get away with why don't you ask Abraham
Kwa nini unaweka ng'ombe uwatolee zaka?
his tithe?
Ina maana unatufanya na sisi pia tuishi hayo maisha. Akasema mimi hapa nimeamua kuishi hayo maisha, na nimeamua hivyo kwa sababu nimepata habari njema ya wokovu ya Kristo. Hilo nimeamua kulifanya. Wenzake wakamcheka sana, utakuwa maskini wewe. Yaani unampa Bwana ng'ombe wako, utakuwa maskini wewe. Na unajua jambo hili liliendelea kwa muda. Wakati jambo linaendelea, wale ng'ombe wote wa kwanza mpaka wa 9 wakajikuta wanazaa mapacha. Wanazaa mapacha. Kumbuka ametoa ng'ombe takribani kadhaa kwa ajili ya Bwana, lakini wale ng'ombe waliobaki wakaanza kuzaa mapacha mapacha, mapacha mapacha, wakazaa. Kwa hiyo ng'ombe wake wote waliongezeka mara nyingi zaidi alivyokuwa mwanzoni. Na hili jambo liliwastajabisha sana wanakijiji. Hata wale waliomcheka walikuja tena kushangaa kwamba imewezekanaje, na wao wakaazimia moyoni mwao kwenda kufanya ambacho amekifanya huyu Masai. Na walipoenda kufanya hivyo, na wao pia ilitokea kile kile ambacho huyu Masai ilitokea, na wao wakaja wakashangilia na wakatoa ushuhuda kwa Masai kwamba kumbe kumtolea Bwana kuna faida.
And decided that return just one tithe, he wanted to
Aliyesema amina ni nani huyo?
He called the pastor.
Biblia inasema wewe
Nani?
When I gave the 100th tithe
Naomba mwalimu, naomba atendewe, naomba atendewe, naomba atendewe, naomba atendewe.
what does he want?
Alisema amina, atendewe.
Wake. Mungu wako atakuwa Mungu wako. Utakapokufa na mimi nitakufa. Mwisho wa siku safari ikaenda mpaka Lakini Biblia inasema wakati Mungu aliita
Masai aliendelea kueneza Injili na akasema kabisa kwamba kumbe kumtolea Bwana kuna faida, kumtolea Bwana kuna faida, kumbe kumtolea Bwana kuna faida.
mniite tena Naomi,
Na hiyo ikawa ni fundisho na ilikuwa pia ni somo kwa wanakijiji wote ya kwamba kumbe ukimtolea Bwana kunayo faida.
Kengana spika kule zinaloa.
Niite Mara.
Tafuta sehemu kae vizuri, tafuta sehemu kae vizuri,
Akaitwa nani? Mara.
japo mvua inapita.
Sikia tena. Huu ni baraka. Sasa hii wimbo hivi Mathayo 16 tuambie hii iende sasa.
Sasa namna hizo spika zingine.
Sasa sikiliza.
Somo la saba la leo linasema wakati ni zawadi, ni utumie vizuri. Mwambie mwenzako wakati ni zawadi,
Ni zawadi.
ni utumie vizuri.
Nasema
Mwangalie mwenzako, mwambie tena wakati ni zawadi, ni utumie vizuri.